Anapanda meli anataka nini kwenye hii meli?
Mm.
Unaelewa bwana brother? Kwa hiyo akitoka hapo kukuuliza maswala kama hayo, mwiteni mkalimani.
Mm.
Mwiteni mkalimani atafasiriwe huyo bwana.
Atafsiri.
Umepanda email wewe mpaka unapanda email wewe, una matatizo gani mpaka upande email kwetu?
Mm.
Au kuna nani kaja kukupa information? Wewe unajua email inakwenda wapi? Bwana hamna master bwana, mimi ni matatizo yangu tu mwenyewe kutoka nature yangu ya maisha.
Mm.
Kwa sababu baba akasema kupanda chombo kama hichi hapa na Mungu maisha yake kabadilika kama mazuri tu. Wale wazungu walimhelp kweli yani.
Mm.
Umeona, lakini umeona bwana, na mimi nimekuja kuwarudia maisha ya baba. Huwezi jua kama master kama wewe na mimi ukanisaidia vile vile. Na mimi ninachotaka mimi nataka nchi au unisaidie mimi. Unisaidie kidogo hata mazingira kidogo, mimi kwetu nikapata hata mazingira nikalime kwetu au nifanye nini.
Mm.
Uongo nifanana na ukweli.
Mm. Naam.
Kwa hiyo master bwana, mimi ndio hivyo, naomba unihelp basi.
Mhm.
Unisaidie kutoka na mimi sina baba kwetu, mimi sina familia, mimi nimekurupuka maisha haya kama najua wewe ukawa kama father na ukaja ukanisaidia au unipe kazi yoyote kwako humu master.
Mm.
Try to help me for me. If you come on board here.
Mhm.
My brother. Basi utakuta mzungu wa meli, ajua huyu Kiingereza ajui vizuri, lakini mzungu wa meli ndivyomuelekeza anakwenda vile vile evidence. Hata kama unaongea lugha yako nyingine anataka vile vile, ndio kama hivyo ndio unasema nikuhadisie ile in deep kabisa, ili unakwenda straight. Ndio kama mzungu wa meli, hata kama hajui Kiingereza lakini anataka whatever ajue, uende sawa na yeye ili ajue ajipange vipi kwa uwezo wake akusaidie vipi brother.
Ajue aende sawa.
Anisoma ya bro. Kweli mimi katika bomba bwana lile brother, mimi nimekaa siku 6 nipo zangu makini na mshikaji wangu yupo huku na kila mpaka tunakuja kuchimbuliwa, mwenzangu kashachimbuliwa kila kitu, tunachukuliwa pale, tunapelekwa tu juu na kila kitu, sababu kuna nini kama unarushiwa hivi kama nanga zao za kutoa tambali yani, zinakuja kuganda kwenye nguo zako afu wao ndo na kama nakuvuta kama samaki yani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nakwenda kwa wa pili na kila kitu. Mazagazaga yenu uchafu wale wanachukua na kuna sasa master mwenyewe baadaye atakwambia huyo mtu kwanza mpelekeni kwanza kakoge. Asitakwenda kukoga kila kitu huyo mtu, mpeni chakula ale, alafu mwacheni apumzike. Mzungu kwanza anakuambia apumzike. Utulize akili yako atapokwenda kuhoji sasa kule. Sababu hendi kuhoji Kiswahili, abi utulize kichwa chako hichi. Umsikilize anaongea nini au what's going on for you.
Mm.
Si baza umenigeti hivi ninavyokuambia.
Nakuelewa.
Hani umhadisie moja hivi na wewe mpaka unakuja kuipanda hii meli wewe. Hivi unajua hii meli ya mzungu na kuchanganya. Unajua hii meli ya msaada? Mzungu za kuchanganya kichwa chako tu. Hii meli ni ya cargo. Alafu hii meli ni ya cargo. Humu utakuja kuanguka na kitu kizito. Humu ndani utakuja kutupa sikesi moja hazina. No hivyo master bwana. Mimi kutoka na meli mimi naijua master. Ndio sijui kama wewe unavyojua, lakini mimi meli nishaipanda zaidi ya mara tatu mara nne naijua. Mimi ningetonga kai wapi au nizangu hata nini vile kuna vimeli vyao wenyewe wanavihitaji vile vimeli vyao vya kuweka vyakula ni vimeli vile vya juu kabisa. Kuna vimeli vyao vile.
Mm.
Kuna vimeli kama vinafungwa kwenye kwa kapteni na huku vile vimeli vinahitaji vile vimeli vile.
Vile vinakuwa kama vile wanavitamini vile ambavyo kama ikitokea matatizo vinakuwa vinashushwa,
Vinashushwa vile vina kama vile kila kitu.
vina kila kitu ndani vile.
Sasa uoga mimi najipa sana ile chaka, nalipenda sana.
Mm.
Ndani huko na biskuti mule ndani kuna miglucose, hani mule njaa hamna.
Kuna kila kitu mpaka maji.
Kila kitu yani. Kwa mimi chakula changu mimi kinakuwa tena ni hewa tu. Ndani kuna kila kitu. Lakini sasa ile katika mzungu mwenye akili ya mzungu akili yake ya kwanza ndio kwanza kulipa chaka lile. Kwanza ni kapteni lazima aende chaka lile pale kuangalia watu. Lazima alifunue turubai ile angalie ile. Angalie kama kuna mtu au hamna mtu. Kweli bwana brother ni au sio bwana, mimi maisha yale pale bro bwana kweli. Mpaka napanda lile bomba langu mpaka na uzangu Tanzania hapa nini na uzangu mpaka baba ananiambia sasa maisha kila siku unakuwa unapanda meli.
Mm.
Lakini mimi najua wewe matatizo yako, mtu hawezi kutafuta huko anakula starehe. Unatafuta waliopata, usene kama yule anatafuta maisha huko anakula starehe. Wewe sasa hivi unakula unga.
Mm.
Ngaba kweli sikufichi. Unaubeba na mpaka kuuvuta. Hivi unafikiri upo katika maisha gani? Kama unaweza chukua miunga hapa kauzie South Africa kule, kwa babu tu waue tu South Africa kule. Mzee ananiambia hivyo. Lakini mpaka anakufa mimi unga nimekuja kuacha juzi tuna mesadoni. Tipu ya mwisho hii mwaka 2020 napeleka unga hapa Msumbiji, naupeleka huu unga huu ulaibu. Nimechukua mfuko mzima huu. Ambao mfuko mzima unakokwa, mfuko mzima unakuwa kama 30.
Vile usio 12 12 yani mfuko mzima.
Vile vinakuwa kama hivi la.
Sasa hivi tunafunga 12 12.
Mm.
Zamani kwa tunafunga 10 10.
Mm.
Sasa vile vya 12 12 vile pale vinakuwa 9. Mfuko mzima. Lakini kama ikuwa 10 10 vile pale vinakwenda 10 mpaka 11. Kwa hiyo vyote yani kama kuswalo vile pale nitie kwenye omba omba nitie nimeze na swalo kama kawaida. Nikapeleka zangu Maputo pale. Peleka eti Maputo Kilimani. Kilimani nikapewa hela yangu pale kuna kwa sababu nilivunjwa taya na raia. Mimi na ajali hapa. Na ajali nimewekwa chuma ndani yani. Nilivunjwa na raia baada ya mambo yake teja teja wizi wizi huu wizi huu. Finger pocket kampiga mtu 200,000 kamwangukia mtu na simu ya 1,400,000 ndio kipigo mpaka ataka kuniua. Ndio namsomesha mtu, ndio masuala yetu kubalia uteja. Lazima uwe mwizi blaza. Lazima uwe mwizi.
Huwezi ukataja mpaka uwe mwizi.
Lazima uwe mwizi.
Mm.
Lazima uwe mwizi. Hata uwe si mtoto wa Balesa na miela, lakini lazima utakuwa mwizi.
Kama huibi utajibia.
Utajibia. Huo unga huo utajibia. Na ukiubeba adhabu ile kata mavi lazima kile kizima kikatwe nusu.
Mm.
Ambaye kile kikatwe nusu kile, mimi sina nimeubeba unga wangu, nimeubeba nao tumboni.
Mm.
Lakini lazima nichukue sehemu nini ni scratch kidogo, kisha kidogo pale na tia na tia puani. Mimi nachukua na tia na kichukua na kitia pacho pacho mfukoni huko.
Mm. Kikipasuka sasa.
Si kina siridi.
Mm.
Nifunga siridi kila kitu, piga siridi yangu safi kila kitu na tia huko magani. Ndio usalama wangu. Pale nasikia na mwaga jasho pale, nasikia hali yangu ni safi na huko vitu vichezi tumboni. Sababu kitendo cha kucheza sometimes kinakuja mpaka chini kwenye taiti, nakichukua kile nakitia kwenye maji na kiswalo tena mdomoni kinakuja tena tumboni. Lakini nakuwa na solotepu zangu, na solotepu na kamba zangu kwenye kijipochi changu kidogo kile pale, abidi nachukua solotepu naipiga pale namna gani, naipiga na ile napiga solotepu tena, napiga kamba safi na swalo tena mdomoni. Hata kama vimetoka vile vitatu.
Mm. Kwa huwa ukivibeba huwa vinatoka sometime.
Vina mazingira. Vinatoka.
Venyewe.
Vyenyewe vinatoka. Lakini lazima uvae tight.
Mm.
Lazima nivae tight. Kuona visika kabisa vimetoka vitu vinne vimetoka huko chini. Sasa natafuta choo sehemu yote hapa na sigara yangu, na mpango mzima ninao. Wa kusikiliza na kata wewe natoka kile changu kile na kata chacha kwa haraka nipo zangu chooni huko.
Mm.
Haina kupa 10 minutes tu au 5 minutes tu.
Mm.
Nasaga chapo kwa haraka chapo kwa haraka chapo kwa haraka chapo kwa haraka na magani tana tia puani hapo siwezi katengeneza cocktail. Na huku natia puani basi kwa vitu vinakaa wenyewe ndani mule.
Mm. Vinacheza vinajiseti.
Vinacheza wenyewe vya jiseti wenyewe safi na vile vile toka hapa nilikandamiza kule safi kabisa. Mpango mzima. Hayo masuala ya uraibu.
Na masuala ya ubebaji yani.
Ya uraibu, ya ubebaji, masuala ya ubebaji. Sababu mwenyewe bwana hao masuala nishabeba beba sana mazingira. Kama South Africa wajobegi.
Mm.
Si Pretoria, si wapi Durban, sizi bei kupeleka hiyo sizibeba sana hizo.
Mm. Mm.
Sana sana hizo sizibeba sana. Lakini sasa maisha yangu ya meli hii ya mwisho kabisa, meli yangu ya mwisho kabisa ilikuwa ni 2020.
Mm.
Hii ndo nimekaa sana Rwanda.
Rwanda.
Rwanda. Sasa kipindi hicho nani kamkubwa huyu kasarudi Bongo, yupo Bongo. Cape Town yeye kajoleka ndio yupo Bongo sasa hivi.
Pascal Jole.
Cape Town pale swali gombana mimi na wazungu wake Magiriki wale nini ili doxa kwa magani ndio kabidi kwa anapanga mazingira.
Mm.
Alafu huyu naona alipataga kesi na kama jamaa akapigwa bati. Akudi mwenyewe ile cross boy anarudi yani.
Mm.
Yule nyama tu akatoa lindela akapigwa bati. Yeye akaitwa Bongo.
Akaitwa Bongo.
Lakini mimi kipindi hicho na kila muda ninapooli na lapulapu brother lazima nipe nauli kukaa doxa mtamu na kaza mataifa kula hata wiki mbili najipikia mwenyewe kila kitu kule. Mara jamaa katoka jamaa. Katoka. Hiyo meli yangu ya mwisho kabisa na 20 ndio nakuja kunitupa mimi Rwanda. Lobito nimekaa sana Rwanda brother pale. Rwanda pale nimekaa sana Rwanda. Dili pale nilikuwa napewa kete za unga. Yaani unga umetufelisha sana kimaisha ni brother. Umenifelisha sana mimi unga.
Na kweli maisha ya unga ni sio mazuri, ni mabaya pia.
Mabaya sana.
Mm.
Kama unavyoona unajua wewe mtoto umesema tu karakata tabia zao unajua. Hivi hebu angalia karakata kwa ninapokuja lile kundi lilikuwa linakuja kwa msaga kimeo, kwa kumkata kimeo ile kundi lile yote miteja ile.
Mm.
Alafu wote sio watu wazuri wale. Kama ule Kameli mwenyewe sio mtu mzuri. Anapiga tu mapanga usiku vibaya sana Kameli. Ile timu gani zile zote huwa zile plaza. Mimi nikaona da maisha hizo tunafuta kwa Taso. Taso labda Taso kwa ndege pale nyumba leo molewa mbele kama na uwanja ndege ni pale Taso sio ikafariki yule tulikuwa tunaingia pale.
Mm. Mm.
Ukivuka leo tu kidogo nyumba yake na Taso kwa kuna fua fua ndege sio nini. Kwa jamaa alikuwa anafuga fuga ndege ndani nini na wote anapeleka Ulaya pale kwa nyumba yake kwa barabarani kina Taso.
Mm.
Ukitoka tu road pana taxi hapa. Sio kwa tafuta unga ndani mule kwa Taso.
Mm.
Kipindi hicho ndani ya hapo ni miaka hiyo.
Miaka hiyo. Mm.
Hiyo kipindi mwenyewe Siga huyu hapo Siga mwenyewe ni mwizi tu sio balia wala nini.
Kipindi hicho.
Sababu kipindi hicho Siga kaondoka ni kaondoka na umri wake mkubwa, kasafiri na umri wake mkubwa, kasafiri ni labda bado mtoto. Alafu ni miaka ya kuanzia 2000 2000, sio miaka 90. Sio kama sio 99. Inakuwa na 2000. Na Cape Town.
Anasema kwenye miaka 90 huko Siga alisafiri.
90, labda 90 au 99.
Mm.
Ndio la pili hivyo, lakini sio kusema miaka namna gani, 99 kwenda na 2000 ndio nimemkuta Kepu. Nikaenda kwa Kajole, nikaenda kutana namkuta yeye Siga.
Mm.
Yeye ndo anafungia wasungu kwa unga na kijana miunga, yeye ndo mfungaji na kila kitu, anaupenda unga vibaya.
Mm.
Penda unga vibaya sana mshikaji.
Mm.
Yaani maisha yake yameharibiwa kwa unga yule jamaa.
Yule.
Unga. Unga. Na hapa sasa hivi nilivyokuambia yupo Cape Town. Yupo Cape Town.
Okay, inshallah. Kwa hiyo tuishie kwa hapa au tunaendelea?
Mimi kila siku utapo namna gani nije kupa vidongo vile sasa nataka ile ni namna gani afu niwe nakupa vile vitu adimu yani nakupa vitu adimu vile.
Mm. Mm.
Na mimi mwenyewe sasa kwa sababu ghafla abidi niyapange mavitu adimu niwe nakupa bwana siku fulani bwana ngoja nipande gari za uwanja wa ndege kule nakuja na Kajola nileta kule nakuja kupa vidongo.
Mm. Sawa sawa.
Nataka hivyo yani mpaka wanikubali na mimi na watu wangu nchi kibao.
Na vitu vya barabara. Mm. Mm.
Ugiriki yupo Tumbo na wapi Belgium yupo Tumbo, anadondoka siku yote hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ugiriki pale na watu kama wanne watano, kina kama Memoli pale nao kina Toshi wapo pale, yaani na gozi gozi Ugiriki, na nilikuwa nataka bichi langu nende pale yani niruke yani, kwa sababu meli kwa ziniangushi mimi meli kila nikipanda kwa bahati mbaya.
Mm. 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 Na kupanda kote kote meli hujafanikiwa kwenda nchi yoyote yani?
Si hiyo ndio nose nimeingia Jakarta na nimekaa paka kempu.
Mm. Mm. Yaani ukufanikiwa kwamba ni kubaki katika hiyo nchi yani.
Kuna bomba kubaki kote huko kote bahati mbaya tu na panchi naingia na bomba napelekwa kempu bwana ya complain kali nasikilizwa complain yangu nilipotoka toka, lakini wakinidiscuss mbona kwa hakuna vita, naambia sisi kwani complain brother complain kwa nafikiri complain mpaka iwe ni vita kwenu au complain ni matatizo kwa kimaisha tu kama hivyo ninavyoniambia, kama matatizo yako kunjua in deep ili watu wakusoma na matatizo gani, sio kama kusema complain mpaka kwenu kuwe na vita kama Burundi.
Mm. Maana kuna panchi tu yani. Mm. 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 Vita. Mm. Mm. Sasa. Kwa hiyo kwa hapa tunaishia hapa kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni.
Brother. Ndio.
Tutakuja wakati mwingine inshallah tukiwa na Mr.
Ndio.
jina lako
Mr. Ali Asmani Mafuta.
Ali Asmani Mafuta au aka
Au MK Ndege Boy. AK Ndege Boy.
Ndege Boy. Yeah. Jina maarufu ni lipi yani haswa?
Baharia Ndege Boy. Jina langu ni Ali Asmani Mafuta.
Ndo maarufu zaidi.
Ndo jina langu makini Ndege Boy.
Mm.
Mpaka Maulaya huko mpaka tu wadogo bana Ali Ndege Boy. Yule baharia basi huko mambo tu.
Tunataka jina moja ili tuliandika kwenye YouTube yetu ni Ali Mafuta au ni Ndege Boy?
Ali Mafuta Ndege Boy.
Ndege Boy.
Yeah.
Tunataka yani liwe fupi yani.
Ali Asmani Ndege Boy.
Ndege Boy. Ali Asmani Ndege Boy.
Yeah, Ndege Boy.
Okay, sawa, msisahau pia kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia msisahau kushare na kucomment. Kwa leo tunaishia hapa na ndugu yetu Ndege Boy.
Yeah.
Mara nyingine tena inshallah tutaendelea na kipindi chake cha maisha ughaibuni, kujua mambo ya stowaway, mambo ya meli ilikuwaje, mambo ya kubeba unga na kuenda kuuza na nini na utumiaji pia.
Ndio. Mambo ya kubeba unga na utumiaji na iliyomkuta katika mazingira ya kiunga mpaka anavunjwa taya nini nini
Kwa hiyo tutakuja kupata story ambayo sasa nini kilimpelekea mpaka kubeba unga na kuwa dila wa kusupply pia unga.
ya kusupply ya
Kwa hiyo tutakuja kujua pia, lakini msisahau kusubscribe pia channel yetu pia, na msisahau kutufuatilia na kutu choose pia. Kwa hiyo kwa hapa tunaishia hapa, msisahau kwa nini subscribe.
ku subscribe
Yeah. Basi poa, inshallah. Chai sana.
ya aini ya bonga. Ni ya bonga ele.